ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Albid'atu sadisa, bid'a nambari 6, qira'atu alqur'ani inda almayyit. Hii kwa wengi sasa ndio inafanyika, kusoma Qur'ani kwa yule maiti, hata yubashira bighuslihi, mpaka ifike wakati wa kuoshwa. Ndio yale ambayo nilikuwa nikiyazungumzia katika Ijumaa iliyopita, kwamba kuna baadhi ya watu maiti iko chumbani, kuna watu maalumu wamewekwa pale, ima kwenye chumba cha maiti au ukumbini pale, wamekaa wanasoma Qur'ani. Hao hawanyamazi mpaka wakati ule maiti anafanya nini? Anaoshwa. Na kuna wengine huwa hawasomi Qur'an, wao wanaimba tu kaswida zao, kaswida zile ambazo kwamba ni za huzuni tu ndo wanaziimba pale. Mtume kazawayo hali yatima, alondokewa na baba na mama, aliyemlea ni Bibi Halima, Mola mjaze majazo mema. Watu waimba shekhe pale. Sasa usije ukaniuliza nimejua wapi, huo ni umbea. Watu wanaimba pale na wengine sasa imani zinawaingia, watu wanalizana shekhe pale, watu wanalizana shekhe. Huu mtihani. Haya ni mambo ya uzushi, mambo ya bid'a ambayo kwamba hayapo ndugu zangu katika imani. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hadhihi bid'a, jambo hili ni uzushi na ni bid'a. La asla lahu min alkitabi was sunna, halina asli katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala yushra'u, wala haiwi sheria, an yuqra'a ala almayyiti ba'da mautihi, kusomewa Qur'ani maiti baada ya kufa kwake. La fil baiti, sio nyumbani, wala fil maqbara, wala sio makaburini, wala ala ra'si al-arba'ina, wala siku ya 40 ya maiti haifai kusoma Qur'an. Mwanielewa Kiswahili lakini eh? Yapo hayapo eh? Yapo. Watu baada ya 40 ile wanakusanyana, anaangushwa ng'ombe au mbuzi kadhaa, watu wanapika pilau, inapigwa Qur'ani pale, watu wanapiga mpunga wao, kisha kila mmoja mitini. Mtihani mkubwa huu. Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo wala ala rasi la 40 min wafatihi wala fi ghairi dhalika bihadha alqasd, wala siku ya 40 halifai ili jambo kufanyika baada ya kufa yule maiti, wala katika jambo jengine ikawa mmekusanyika mmekaa pale mwapiga Qur'an. Hakuna khitma. Khitma ipo eh? Mwajua khitma wapenzi katika imani? Khitma ni ile siku ya tatu ile anapokuwa maiti ashazikwa, basi siku ya tatu, wengine wanaita tatu, ndo wanaita khitma. Siku ile ya tatu kunaangushwa ng'ombe au mbuzi, watu wanakaa pale wanakula. Licha ya ile khitma yenyewe haifai, hata chakula cha siku ya khitma hufai kula. Mwanielewa Kiswahili eh? Kile chakula chanzo chake mpaka ukipate ukile ni nini? Ni ile khitma. Vipi utakula eh? Sasa usije ukaniuliza sali, Shekhe bwana, ile riziki ina makosa gani? Chanzo cha ile riziki atoka kwenye nini? Jambo ambalo Mtume hakulifanya ya jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo haya akayatolea ukali kabisa. Man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa mak'adahu minan nar, yoyote ambaye atanizulia na kunisingizia mimi amekusudia kabisa, ajiandae makazi yake motoni tu huyo mtu.
Sasa chakula kile utakula kweli? Wako watu wanakula, kwani mpaka nikutaje jina? Ikifika siku ya khitma, waona watu na vikofia vyao na vijikanzu. Wapi shekhe bana, pana khitma kidogo hapa inshallah. Haya maneno si yangu, Bal hadha min albid'i, bali huu ni miongoni mwa uzushi, allati ahdathaha an-nasu, ambao kwamba wameuzua watu. Yani mtume hakuyafanya wala masahaba zake hakuna aliyefanya. Na we kama unabisha leo, mimi natoa challenge, yoyote ambaye ataniletea hadithi mtume kafanya khitma, nitampa 10,000 cash. Nakupa hiyo challenge ili uniambie khitma inafaa. Niletee hadithi hata kama ya kwenye mazbala, dustbin, niletee uniambie hii hadithi shekhe inafaa. Mimi sizungumzi kwa kubahatisha shekhe, nikwambie kwamba hili jambo halifai. Sasa nyinyi mnaweza kuona mnalifanya hili jambo kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe hakuna chochote mnachofanya pale, bali ni dhambi ambazo mnazozipata. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Nuru ala Darbi Ibn Baz, utakwenda kuyapata maneno haya. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wal hadithu alladhi ya'tamiduna, na hadithi ambayo wanaitegemea, fa hadithu dhaifun, hii ni hadithi ambayo ni dhaif. Dhaafahu al-Albani fi dhaifi al-Jami, ameidhoofisha Sheikh Albani kwenye kitabu kinachoitwa Dhaifu al-Jami kwa nambari 1072. Hadithi yenyewe inasemaje? Iqra'u ala mautakum Yasin, wasomeeni maiti zenu suratu Yasin. Si ndio hadithi? Labda pengine ungeletea hii, wasomeeni maiti zenu Yasin. Sasa baadhi ya watu wakachukua hapa, tunaona vizuri hapa kwamba yule maiti anapokuwa ashakufa, mtu ndo anakuja kaa pale kwenye upande wa kichwa chake, yule maiti anamsomea Yasin. Hiyo hadithi itie mfukoni, sio sahihi. Na lau kama ingekuwa sahihi, basi sio wakati ashakufa, yatakiwa wakati ule anakata roho ndio umsomee Yasini. Lengo ni nini? Lengo Mwenyezi Mungu ampe usahali na takhfif, wakati roho inatolewa itolewe kwa upole. Sasa wewe mtu ashakufa, wenda msomea Yasini, na ndivyo ilivyo. Sheikh bwana waitwa pale, Sheikh, kuna mzee wetu ametuacha pale, basi inshallah wanataka suratu Yasin. Ndio utakuta watu wa Ahlul Maulid, mtasamee kama wapo hapa. Ahlul Maulid, kuna baadhi ya sura hizo hazitoki vichwani, mojawapo ikiwa ni Yasin, kwa sababu anajua Yasin anytime akiitwa itatumika kwenye mauti, kwenye kumzungua mtu. Mnajua maana ya kuzungua? Kuzungua mnajua eh? Sheikh bwana, nina matatizo siku hizi, nikilala nasikia kuna binti ananiita. Sasa shekhe wangu, hii sauti sijui hata yatoka wapi, sijui ndio naitwa niende kaburini hivyo. Kuna mwingine akwambia, shekhe, mimi nikilala nasikia sauti ya baba yangu alikufa miaka 10 iliyopita ikiniambia mwanangu njoo ungane na mimi. Shekhe, napata shida shekhe. Shekhe pale anaitwa, anakaa pale, anambia inshallah, ondoa wasiwasi, Yasini ni dawa kabisa. Sijakataa kama si dawa lakini haitumiki hivyo eh? Inshallah bana. Kaa hapo, akaa pale, haya bismillah. Tena Yasini yenyewe hiyo wakati inasomwa, unajua kuna nini kinachoendelea? Kuna mbegu saba. Mbegu saba mnazijua? Mbegu saba. Yaani hapo kuna mchele, mtama, mahindi, dengu, vingine utamaliza mwenyewe. Zinakuwa mbegu saba, Sheikh. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yaani unachukuliwa mchele unapigwa nao, Sheikh. Wallahi mtihani Sheikh. Kwa hiyo ikra'u ala mautakum Yasin, wasomeeni maiti zenu Yasini. Hii ni hadithi dhaifu.
ambayo kwamba ameidhoofisha Sheikh Albani kama tulivyoiona fi dhaifi al-Jami. Sasa wapenzi katika imani, hizi ni bid'a kadhaa ambazo kwamba alikuwa anapenda kuzitanguliza, kwa sababu nikiangalia wakati umeniacha, na nikiangalia hapa kuna bid'a ngapi, kama tatu hivi, nikamilishe 10 baada alwafati zimebaki. Sasa mimi ninachoona ni afadhali zibaki kuwa kiporo, zije ziungane na bid'a nyingine wakati ule wa kuosha maiti. Wapenzi katika imani, haya mambo mimi nayazungumza, nina ushahidi nayo, na haya mambo sisi tunayafanya, ima tunayafanya kwa kutokujua, tunawaona wazee wetu wakifanya. Maana mambo mengi ni wazee waliozusha, si ndio mfano ambao tunafata? Mtu aweza kumsikia baada ya kumkataza jambo, shekhe, ili jambo kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivi inasema hivi, akuuliza swali hivyo, ataka kuniambia babangu alikuwa yuko kwenye makosa eh? Wewe ndio mkweli eh? Wewe si kijana wa juzi tu umekuja, hata miaka 20 unaye. Wazee miaka iliyopita walikuwa wanayafanya na wamesomeshwa na maustadhi wao. Haya, tuchukue hao wazee miaka mingi iliyopita. Basi na huyu mtume ambaye li neno lake na kuambia amelikataza ni karne ngapi zilizopita, ambaye babu yako wala hajulikani atazaliwa lini? Nani mkweli? Basi inuka.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.